Mwaminifu Bwana. Kila siku. Leo wamekupiga, isubiri kesho. Jana wamenipiga, subiri tarehe ifike. Oh, muumbaji achoki katika jina la Yesu. Ninachokijua mtumaini yeye. Anayemtumaini Bwana hajawahi kumwona Bwana amechelewa, hajawahi kumwona Bwana amesinyaa. Kila itwapo leo yeye na nyumba yake wanamtumikia Yesu. Usifanye vituko mpaka mtoto wako awe kama wewe. Usifanye vituko hivyo mpaka mtoto aige tabia zako. Usifanye hivyo. Usifanye vituko mpaka mjukuu awe kama wewe. Usifanye hivyo. Fanya juu chini, watoto wajifunze kumtii Yesu kwenye maisha yao. Mwambie tena, hata kama mpendi mchungaji, usiharibu watoto. Kuna siku mtoto wako hata nisalimia ni nini? Baba msalimie mchungaji, mama na yeye hamsalimii mchungaji, na vitoto na venyewe havimsalimii. Kuna saa Bwana. Bwana akikuinua, mwambie Bwana inua na familia yangu. Sio shetani akikuua auwe na watoto, hapana. Piga kelele, sema hiyo haipo, hiyo haipo.
Basi sasa,
Nimebaki dakika chache sana kuwepo hapa.
Basi sasa, e Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi.
Naam. Ili kila mtu aseme badala ya mimi nife, ajigeuzie yeye. Hebu sema badala ya huduma kupita, wapite wao, wapite wao, wapite wao. Huduma hii ni mbele kwa mbele katika jina la Yesu. Ina Dar es Salaam, ina Mwanza, itaenda Dodoma, itaenda Kenya, itaenda Uganda, itaenda Ulaya, itaenda South Africa. Hebu wapungie mataifa mikono, wapungie, wapungie, wapungie. Tunaenda kimataifa katika jina la Yesu. Tuna ndugu zetu leo hawako hapa, ningetamani wangekuwepo leo. Tuna familia kama nne au tano wamesindikiza watu kwenye misiba leo, zaidi ya watano, maboma kama matano. Nakuagiza nenda kamtafutie gari mtumishi fulani. Nikamwambia Bwana, hiyo nami natoa. Bwana akaambia no, nataka uombe Mungu uliyedai umthibitishe kupitia hilo. Sina hela, lakini Mungu ananituma kamtafutie gari yule mtumishi, na huyo mtumishi ni jembe katika Bwana, lakini anadharauliwa yule baba, hawampi heshima. Akianza na watoto wake hawampi heshima. Mungu ananituma kamtafutie gari yule baba. Nitauza hata tofali moja hapo juu, lakini yule baba heshimike. Nikamtafutia nini? Gari. Sina hela, gari taletwa. Sikia mama, sikia mama, sikia kidogo. Tafuta ile nuru ya kwanza ile ulioniona nayo hivi, ile iliyomkamata ule mjinga ule, alikuwa amezezeta, nafikiri alikuwa anachukua uchumi wa watu mpaka ile ikafika laki ngapi? 700,000 kasoro alikuwa nayo mfukoni, lakini zezeta yule. Lakini mtu aseme anashusha ugenda. Na ukimwona huwezi amini ameshika uchumi wa familia na hatujui hela anatoa. Alipofikishwa hapa yule mwashahidi, na yule ndiye alisababisha familia ya watu ifunguliwe. Akafika mbele yangu akamwambia, wewe rudisha uchumi. Yale mapepo akamwambia tunao, ngoja tukailete, ngoja tuka kani nenda pale. Hela ameweka hapa kwenye nguo yake ya ndani, alizitoa hapa 700,000 kasoro. Unafikiri amezikusanya miaka mingapi huyo?
Waliorudishiwa na wewe ni miongoni mwa. Una hela sasa hivi, na hela. Kama kuna mtu ana shida ya kukopa, nenda pale. Na msifu yule mama akiniona anaanguka mbele yangu. Nini? Anajua Bwana alikomtoa. Sasa hivi kila kitu kwake. Wanafikiri wewe mke amedosi, unafikiri hiyo gari atalipata kabla mwaka hujaisha. Na Mungu ninayemwomba, mimi sina gari, lakini naanza na Kaisari kwanza, naanzia kwa Kaisaria ili Bwana nione katika jina la Yesu. Piga kelele, sema ni mwaka wetu, huu ni mwaka wetu. Piga Yesu vigelegele katika jina la Yesu.